Johnny Skwemba piga mpira mrefu huku katikati, imefika anaanguka chini. Michael Zakaria na mpira ukienda kwenye umiliki wa Mbeya City, nyosha mpira wa! Hesabu za mapema kwa Mbeya City. Mfanyabiashara Jareta Ubishi kulipa ushuru mapema kabisa, akungoja jua lizame. Mpira mbali kabisa, alikunjua mguu wake, wanachinja Mbeya City. Ilianza hapa, akanyosha Mustafa Said akiwa amepima alipo Derek Charles. What a shot! Akampeleka mpaka nyavuni Derek Charles, naye akae huko na mpira. Magembe imepokewa haya, Reuben Magembe, chuma cha pili. Reuben Magembe anazidi kuipa heshima Sokoine Mbeya City Under 20 ligi kuu Tanzania bara. Tazama hii, alidribo hatua chache tu Reuben Magembe akachungulia wapi, akaichapa kofi. Urefu wa Derek Charles haukuwa msaada katika eneo hili. Kitu wa inasema hasta la vista Charles. Skwemba. Oh! Daniel Lukandamila anaokota chungwa kwenye mwembe. Amecheza fiongo John Skwemba, umembabatiza Daniel Lukandamila. Anapewa tabasamu la Almanusura Pepo, anasema look at this. Wanakwenda kucheza. Tazama alichotaka kukifanya hapa John Skwemba, takuondoa mpira ule, kamwacha njia panda Derek Charles, ana cha kufanya. Hoi bin Taban. Daniel Lukandamila anajiwekea goli hili, hata mwenyewe asielewe imetokeaje. Tazama hii, kwa anajaribu kuondoa Skwemba, kababatiza kwenye mguu wa kulia Daniel Lukandamila, memwacha anatota pale mlinda lango Derek Charles. Mbeya City jaribu kuwekwa sawa Masos nje kule, lakini ndani huku alikuwa amecheza dhidi ya Shaban Damas Martin Kevin upande wa KMC. Haya, cheza nafasi hapa Daniel Lukandamila. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. KMC goli la nne wanaandika Mbeya City. Hii ni zaidi ya kipigo, dakika zikiwa zimekwisha kabisa. Alipoteza mpira hapa mchezaji wa KMC katika eneo lao la heshima kwao. Alikuwa ameshafika pale Daniel Lukandamila. Hii hapa kainasa, kapiga mahesabu hapa na pale, akasema naiweka hapa, kuweka goli la nne.